Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Naam, leo nakumbusha kwamba nimebadilisha jina kutoka katika Tiba za Asili TZ mpaka kuja katika Bongo Fasta. Kwa hiyo watu wasishangae na kuona kama nimewaadi katika grupu kitu ambacho si cha kweli na kitu ambacho hakiwezekani. Naam, tupate faida ya mmea huu wa mvumbasi, mwinula au mchenjema kitiba. Naam, faida namba moja ya mmea huu ni dawa ya jini mahaba. Jini mahaba ni shetani ambaye anasumbua sana watu, hususani wanawake na wanaume, au hususani ni wanawake wale weupe weupe ndio anawapenda zaidi. Na wanaume wale weupe weupe, sio wanaume weusi weusi. Kuwa na shetani huyo jini mahaba ifanye kutokea tokea tu, lakini zaidi wanapenda sana hizo pisikali za weupe weupe. Naam, kumbe hapa kuna faida ya kujivunia kuwa mweusi. Na cha kufanya utachimba mizizi yake hiyo, utatumia kuchemsha asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, basi jini huyo ataondoka. Na dalili zake unakuwa unaota unafanya tendo la ndoa ukiwa ndotoni, katika usingizi unakuwa unaota mara kwa mara, lakini akikomaa anakuwa na uwezo wa kuja hadi mchana. Inaweza kwa kupitia kisingizi akala mzigo au akaliwa mzigo. Maanake kuna jini mahaba wa kike na wa kiume. Pia mmea huu una uwezo, una maajabu ya kutibu maradhi yote ambayo ya kichawi mwilini. Cha kufanya utachimba tu mizizi yake hiyo, utachemsha tu, utatia maji ujazo wa glasi kubwa ile, itachemka. Ikishachemka yatabaki kidogo, basi utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile mmea huu unatumika kama kinga ya nyumba. Kinga ya nyumba, mizizi yake hiyo, kinga wa mwili unatumia kuchanja katika kinga hiyo ya mwili. Pia vile vile unaweza mmea huu ukautumia kama kinga ya shamba, zindiko, kuzuia wabaya wasichukue mazao yako au wasiharibu. Utatengeneza unga wa mizizi yake au unga wa majani yake. Ukishatengeneza utafunga tu katika kitambaa, utaanza kufunga katika nailoni, utafunga kwenye kitambaa cha kaniki, alafu utatumia kufukia katika pembe za hilo shamba, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi na hatoweza kuchukua wala kudhuru. Lakini kila kitu unachokifanya lazima nia itangulie, sio unafanya tu kibubububu. Nia ni kitu muhimu sana tena sana. Na pia vile vile mmea huu una faida, ina faida na maajabu pia katika kurejesha mahusiano yaliyokufa. Na kama mama chanja wako bado unamhitaji, lakini bado anaendelea kubaki kwenye misimamo yake ile ile kwamba mimi sikutaki, sikutaki, kwamba siwezi kurudia sijui matapishi yangu na maneno yao kibao kibao ya kejeli na ya dharau, basi unaweza ukatumia dawa hii kwa lengo la kumvuta na kumshawishi mwenyewe akakupigia simu na akakwambia, bwana, nahitaji nirudiane na wewe, na wewe muda huo sasa lazima ujione kidogo. Na pia mimi sitaki, mimi nimeshakuacha na mimi sitaki kuyarudia matapishi na mambo kama hayo, basi mwenyewe atakubembeleza na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, dawa hii ina uwezo na maajabu mkubwa sana. Kwa hiyo hupaswi kuidharau wala kuiona kama kitu cha uongo. Pia unaweza ukashare darasa hili katika grupu mbalimbali kwa lengo la kusaidia watu zaidi. Na pia vile vile katika matumizi pale nilikuwa sijazungumzia matumizi, utatumia, unaweza ukapulula majani yake hayo ukaanika ukatwanga. Utatumia kuchoma katika kitezo au katika kifuu, weka moto, choma mdogo mdogo, nuiza, anza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bini fulani ni ana mazumuni yangu kutumia dawa hii. We mwinula, we kivumbasi, ni mvuto wa mapenzi, na mimi nakutumia dawa wewe kwa lengo la kumvuta, kumshawishi fulani bini fulani avutike, ashawishike, anipende zaidi, akubali kurudiana na mimi popote alipo, Aondoshe misimamo yake ile ya kijinga kichwani mwake au.